Alright, nafanya pre-poo, natakiwa kuosha nywele, long overdue. Mambo ni mengi lakini inabidi ni focus kwa leo nywele zangu. So hivi ndivyo nilivyokuwa nimesokota this time around. Huku ni upande ambao nimeshaanza kufumua, so lazima nizifumue. Nikawa naosha in twists, hakuna kitu kimebadilika, lakini lazima nifumue alafu nizilegeze, kwa sababu kama mnavyoona hapa ni butu la njia tatu, halafu ndo nakuja kusokota na tighten kidogo. Kwa ili product iweze kupenyeza niweze kuosha vizuri, lazima nizilegeze. Kwa hiyo huku nimeshafumua sababu leo na film ni Jumanne, Jumapili nilikuwa nimefumua kwa ajili ya kanisani, kwa hiyo nimerudishia tu very loose twists kama hii, lakini hapa katikati nyingine bado ziko katika hii state. So moja ya vitu nataka niwaonyeshe, nitaimba huu wimbo mpaka ueleweke. Tunza ncha. Unaona inapokuwa rahisi ukiwa na the right products. Nywele zangu bado zina unyevu na ni wiki 3 toka nioshe. Laini, ziko vizuri kabisa. Kwa hiyo nafumua kwanza, halafu nikishamaliza kufumua ndio nitapaka pre-poo product ya leo. So I'll see you later. So nitaka tu quickly niongelee kitu kimoja ambacho nimekinotice. Watu wengi huwa wanalalamika kwamba nywele zao hazikui, na najua nimeshaongea hiki mara nyingi, lakini nimeona kuna umuhimu wa kusisitiza hili kwa sababu halizingatiwi. So umepaka product zako, umeweka protective style yako vizuri, lakini nywele zako hazikui, unafanya kila kitu sawa sawa. Kuna vitu ambavyo watu wengi hawajui kuvizingatia ama hawavijui umuhimu wake. Handling ya nywele zako, unaposhika nywele zako, unapozihudumia ni kitu muhimu sana na kinaweza kikakurudisha nyuma hatua nyingi sana, kwa sababu kama hauwi mwangalifu, hauzi handle, excuse me, hauzi handle nywele zako taratibu, unavuta tu, unajua kama hapa ningeweza kuvuta tu kwa nguvu, wakati unafumua. Tuanze mfano kwenye hii twist, sawa? Angalia, unatakiwa uwe very gentle, taratibu taratibu, usifumue kwa nguvu, usilazimishe kupitisha mkono wako. Kama vidole vinagoma, chambua mafundo kwanza, sawa? Hiyo ndo siri ya nywele zako kukua, kwa sababu nywele kwa bahati mbaya zinakatikia kwenye ncha, huku ndiko zinakokatikia. Kwa hiyo usipozitunza hizi, huwezi kuona nywele zako zikikua. Na kama nywele zako zinakuwa nusu sentimita, wastani nusu sentimita kwa mwezi, inaweza ikawa chini hata ya hapo. Halafu nywele zako zinakatika kila siku, unakuta vile vipande vidogo vidogo vidogo. Jiulize katika wiki, Sio nusu sentimita ilishaisha zamani, utaonaje nywele zikiwa ndefu? Kwa hiyo vitu vyote hivyo ninavyovifanya ni very intentional kwa ajili ya kusaidia ncha zibakie, zisikatike, kwa sababu kadiri ambavyo ncha zangu zinabakia hazikatiki, na maana huku zinavyokuwa zinashuka zinashuka zinashuka, zinaonekana zinazidi kuwa ndefu, kwa sababu huku hazikatiki. So imagine kama huku zinakatika, huku zinakuwa, itakuwaje?
So mara nyingi huwa nahakikisha kwamba nafanya some kind of pre-poo treatment kabla ya kuosha nywele zangu. Yaani ni kitu ambacho huwa sipendi kukosa. Na kwangu mimi natumia hii nafasi kuchambua nywele zangu of course, lakini pia kuzirutubisha na kurutubisha vinyweleo vyangu ili kuendeleza ile kazi ya kuchochea ukuaji wa nywele. Na safari hii nilitumia haya maji ambayo nilichanganya vitu kadhaa na napaka kwenye ngozi of course. Kama nilivyosema, nia yangu ni kurutubisha vinyweleo vyangu ili vizidi kukuza nywele zenye afya, lakini pia of course kutumia maji haya kulainisha nywele, kuzilowesha ili kuniwezesha kudetangle nywele zangu.
Na haya maji nilichanganya basically aloe vera juice ambayo nilichuma tu jani langu la aloe vera nje, nikasaga, nikachuja. Na actually aloe vera nilikuwa natumia kwenye kutengeneza products, nadhani ikabakia. Nikachanganya na apple cider vinegar kidogo kwa ajili ya kusaidia kulift uchafu kwenye nywele na kusaidia kuanza kazi ya kusafisha ngozi yangu. Na kisha nikajazia chupa na maji ya maganda ya vitunguu. Nililoweka tu maganda ya vitunguu usiku kucha, alafu nikaja nikachanganya. So napaka kwenye ngozi kwanza na hakikisha kwamba ngozi yangu imeloa vya kutosha. Hii process it's so messy kwa kweli. Maji yalikuwa yananichuruzika kila mahali, but it was worth it. Kitu kimoja tu cha kumention, haya maji ya maganda ya vitunguu ni very beneficial kwa sababu one, sulfur, kiwango kikubwa cha sulfur ya kwenye vitunguu kipo kwenye maganda, kama ulikuwa hujui. Lile ganda jepesi lile, sio ndani ya kitunguu. Of course ndani ya kitunguu kuna sulfur, lakini kiwango kikubwa sana cha sulfur na nutrients zilizokuwa kwenye kitunguu zipo kwenye maganda. Kwa hiyo maganda yana more benefit than kitunguu chenyewe kukipaka topically, kwa sababu maganda hatuli. I think unaweza ukala though, but yeah, acha nisitoke nje ya topic. So pamoja na kwamba process yenyewe it's so messy, lakini ni very nourishing kwa nywele. Kwa hiyo nilihakikisha kwamba nimepaka kwenye ngozi, nikamassage vizuri kabisa, na baada ya hapo nikaanza kugawa mafungu nywele zangu, na haya mafungu ndo nilotumia kudetangle nywele na kufumua twist zangu, kwa sababu safari hii niliosha nywele baada ya kudetangle na nilifumua kabisa twist zile, nikazisokota tu very lightly, yani nilizisokota zikawa kubwa kubwa nene nene kwa ajili ya kuhakikisha kwamba napata access kwenye ngozi na kwenye nywele zenyewe ziweze kupata kusafishika vya kutosha. So kama unavyoona, nahakikisha kwamba naloesha, natotesha nywele zote kutoka kwenye mizizi hadi kwenye ncha, na baada ya hapo nikafunga mafundo yangu, nikaziacha kwa muda mchache sana. Sio kwamba niliziacha tu afu ndo nikaja kudetangle. Nadhani nilikaa kama dakika 10 afu nikaamua kuanza kudetangle, kwa sababu to be honest hata sikuwa nimepanga kuchambua extensively kama nilivyofanya, lakini ilibidi nifanye hivyo kwa sababu ilikuwa muda mrefu toka nimezichambua vizuri. Na utaona clips zinazofuata jinsi ambavyo nachambua nywele zangu. Kwa kweli ni task ambayo inachukua masaa kadhaa, lakini mimi niko committed. Lazima uwe committed to the cause, okay?
So nimeamua kudetangle nywele zangu kwa kina. Nilitaka kuwaonyesha process yangu nzima kwa kina, lakini hii kazi ninayofanya hapa itanichukua masaa kumaliza. Nikiwaambia kutunza nywele zako kunataka uvumilivu, kunataka uwe na nafasi na usiwe na haraka. Maana nilianza kujiona I'm rushing, naanza kuvutavuta nywele vibaya kwa sababu naona mwanga unaisha na nini, lakini nikafikiria nikasema cha muhimu ni nini? Kufilm hii video au kuhudumia nywele zangu, huduma. So I'm taking my time. Hizo process zingine nitaka kuonyesha, nitaonyesha next time. Ila nadhani cha muhimu nilichotaka kugusia kwenye hii shughuli ya leo ni umuhimu wa jinsi unavyohandle nywele zako. Yeah, kwa sababu hapa Imagine umeenda tu kufumua salon fulani mtaani tu huko. Okay. Utafumuliwa, mtu atazivuta tu, utachukuliwa chanuo, utachanwa, afu utaenda kuoshwa. Yani ile yote inawezekana pengine ulikuwa na protective style yako labda sijui kwa wiki 6 au wiki 8 au miezi 3 au miezi 6 wale wenye nongwa. Alafu unaenda unafumua mahali, kinachotokea ni kwamba wanakurudisha nyuma kile kipindi chote mlichofanya protective style yako, unarudi kule. Yani sana sana utabakia na tumasalia tu twa inches za nywele, lakini utapoteza kiwango kikubwa cha zile nywele ulizofanikiwa kukuza na protective style yako. Kwa hiyo it's very important kuhakikisha kwamba unalinda na kuhifadhi ule urefu ulioupata, zile sentimita, inchi za nywele zilizoota. Na unazilindia wapi? Unazilindia kwenye ncha. Watu wengi, nimegundua watu wengi sana hicho kitu aidha hawakipi kipaumbele, wanakipuuzia au hawajui. Na mimi nimeona nitashika bango hapo, kwa sababu unapata wateja wanakuambia, "Abi, mi nataka nywele zangu ziwe kama zako. Kama ndani ya miezi 6 hazijafika hapo, basi like ni kwamba mi nitakuwa nimefail." How can I fail you, my dear? Oh, camera iko huko. How can I fail you? Kwa sababu mimi imenichukua miaka kufika hapa nilipofika. Yeah? Miaka ya majaribio, miaka ya kufanya vitu right. Na hapa hata sijawa consistent kihivyo. Zingekuwa ndefu zaidi ya hapa na nisingepata setbacks, zingekuwa ndefu zaidi ya hapa of course. Lakini imechukua consistency ya vile vitu ninavyovifanya, kuanzia product ninazotumia na pia mbinu ninazo employ, vile vitu ninavyovifanya na jinsi ninavyo handle nywele zangu, kitu ambacho naendelea kukiongelea kama, yani mpaka mtasema nimekuwa kama rekodi iliyovunjika, lakini ni muhimu kwangu mimi kuwaambia, kwa sababu usitegemee utapanda mahindi uvune maharage, ni impossible. Sawa? Very impossible. Hauwezi kabisa. Mimi wengi wenu mmeona nywele zangu zilipokuwa, zilivyokuwa. Nilipata matatizo, zikawa fupi, zikakatika, lakini mmeniona nikizilea mpaka tumefika hapa. Na by the way, hata sikufanya, yani nimeanza kuwa serious tena, very serious, naweza kusema mwaka jana, because mambo mengi nikaa, yani hata muda wenyewe na nywele sina kivile. Nafanya yes, lakini nilikuwa sipaki mafuta kwenye ngozi kwa wakati, yani nilikuwa sizihudumii basically, ile kwamba yani kama mtu ambaye ana kila kitu, ana kila resource, rasilimali zote unazo, kwamba unaweza kuhudumia nywele. Rasilimali ambayo nilikuwa sina ni muda, au tu nilikuwa sina motivation, nisisingizie muda, muda pengine nilikuwa nao. Anyway, long story short, so nataka tu kuonyesha kidogo how na detangle kila nikifumua twist naangalia. So kuna tangles za aina nyingi. Unaweza kukuta kuna fundo, wengine unakuta kuna fundo kubwa. Sasa mimi kwa sababu nywele zangu hazifungani mpaka zikarudi, yani yale mafundo yale sijui nielezeje, kama kifungo. Mimi nina kitu ambacho wazungu wanaita webs. Kwa hiyo nywele unakuta zinafungana kwa wima hivi, sijui nielezeje. Unaona kama hivi, kama neti zinakuwa. Kwa hiyo jinsi ya kuchomoa hayo mafundo, yani kuzitoa, navuta, yani nazivuta kutoka kwenye fundo. Unakuta hapo ni nywele moja tu ambayo imefika muda wake wa kutoka kichwani au ilikatika vyovyote vile, lakini iko hapo. Kwa hiyo inakusanya, inajikusanya, inakusanya na zingine. Unakuta zinakaa hapo. Labda katika kusuka iliteleza, lakini ikakwamia mahali. Kwa hiyo huwezi kupitisha, mi ndio maana yani vitana niliachana navyo, kwa sababu nikipitisha vitana haya mafundo yote haya yanaishia kuwa nywele zilizokatika. Unaona? Yani ni muhimu sana ujue kwamba Malengo yako na nywele zako ni nini? Kama hii biashara yote huwezi, sio shida. Sio shida ndugu yangu, you do you. Lakini kama unataka nywele ndefu, jua kwamba kuna vitu lazima uvifanye. Na usivifanye kwa kunung'unika. Enjoy it. Mimi huu muda yani na enjoy sana kwa sababu ni muda ambao nautumia kufikiria, ni muda ambao nitakaa, nitaangalia kitu, nitasikiliza kitu ambacho kitakuwa na faida kwangu, au hata kama kina faida kitaniburudisha, whatever. Ni muda ambao napata kujihudumia, kwa hiyo I enjoy it. Alafu kingine ambacho huwa nawaambia wateja wangu, ombea nywele zako, ziombee kwa Mungu. Kama unavyoombea vitu vingine, ombea nywele zako pia. So ni muda wa ku speak into existence vile vitu vyako unavyovitaka na nywele zako. Una malengo gani, unatamani nini uone, unatamani nywele zako ziwe ndefu kiasi gani. Huu ndio wakati. Huu ndio wakati wa kufanya yote haya. Unakaa, unaziangalia, unaangalia hali ya nywele zako. Take your time, yeah? Take your time na nywele zako. Usiharakishe. Kwa sababu imagine kuharakisha through process hii. Utaishia tu kukata nywele. Kwa hiyo nikimaliza hapa naenda kuosha na my African Black Soap shampoo. Nimeshayeyusha, nimeweka sabuni yangu inayeyuka, ndio nitakayotumia kuoshea. Nikimaliza hapo nafanya clay mask, lakini pia nitaichanganya hiyo clay mask na mask kidogo ilikuwa imebakia ya wateja wangu. Kwa hiyo nadhani ni pumpkin na fenugreek niichanganya. Nitaichanganyia humo just kuipa boost. Alafu nikimaliza hapo naweza nikapaka deep conditioner yangu kutoka kwenye product line yangu, lakini sina uhakika. And then after that basi na moisturize nywele zangu. So another day nitaonyesha nikiosha nywele na hiyo black soap shampoo yangu nayotengeneza tu nyumbani mwenyewe, ambayo ninachukua tu black soap na itia kwenye maji really. You can add vitu vingine kama unataka, unaweza kuiweka kwenye chai badala yake, vyovyote vile unavyotaka. But yeah. Nahamia kwenye kioo, so I will see you guys next time. Bye.